Connection bado kimekuwa kitendawili kikubwa sana kwa wanafunzi wengi na wahitimu wa elimu za ngazi za juu, yaani vyuo vikuu. Kuna watu hawataki kusoma kozi fulani, si kwamba hawana interest nazo, bali ukiwauliza kwa nini umesoma kozi fulani, utasikia nasomea kozi hii kwa sababu hii kozi ina connection nyingi za kutosha, yaani nikisoma kozi hii ajira zipo nje nje. Usishangae kuona watu wamerundikana kwenye kozi fulani, labda kozi ya ualimu. Wengine utasikia mimi kozi hii hapa najua nikisoma uhakika, kwa sababu shule nyingi siku hizi zinaanzishwa, kwa hiyo uhakika wa kwenda kupata ajira. Wengine utasikia nipo hapa kusomea kozi fulani au sijasoma kozi fulani kwa sababu connection za kozi hizo zinasumbua sana mpaka yani upate wafadhili wakubwa. Sasa leo nimekuletea makala hii hapa, kitabu ambacho kinazungumzia namna ya kuweza kujitengenezea connection katika maisha yako. Kuna njia zaidi ya tano ambazo mtu ukizichukua hizo njia inawezekana kabisa kwa namna moja au nyingine ya kuweza.